Na mama mmoja mwenye miaka 66 amejitwika jukumu la kukarabati barabara mbovu inayoelekea katika hospitali ya Tenwek huko Bomet. Mama huyo anadai kuwa mumewe alifariki baada ya kupata ajali katika barabara hiyo na anaamini kuwa juhudi zake zitazuia maafa barabarani. Martin Kosgei alisema naye na kuandaa taarifa hii.
Ni bidii ya mcho inayoendelezwa katika barabara ya Tenwek na mama huyu Evelyn Tanui. Ni kibarua ambacho amejitwika na amekuwa akifanya kwa zaidi ya siku 10 sasa, akijaribu kuziba mashimo yanayopambana na barabara hii ya kuelekea katika hospitali kuu ya Tenwek. Kisa na maana,
Most of the thing which is so painful in my heart is because of what happened to my husband. Nilikuwa naenda tu na pikipiki yake na zunguka zunguka hivi natafuta mahali ya kukanyaga kanyaga, lori akagonga hii kwa nyuma.
ikiwa mojawapo ya barabara muhimu inayotumiwa na watu zaidi ya 3,000 kwa siku, watu wengi wamepoteza maisha yao hapa wakikimbilia matibabu ya dharura.
Nikaenda mpaka huko juu. I was going through Tenwek day collecting stones in my wheelbarrow all the way up to junction. Then I started filling those holes.
Kwa siku mama huyu hujaribu kuziba angalau mashimo 20, lakini hali bado si hali. Barabara hii imekuwa katika hali hii kwa zaidi ya miaka 3. Rais Kenyatta alipozuru hospitali ya Tenwek mwaka uliopita, idara ya barabara ilifunika kwa mchanga mashimo ili kuzuia aibu, na mgeni alipokwenda kazi ikasita, idara hiyo ikiendelea kuchukua muda kuikarabati. Matumaini ya wanaotumia barabara hii sasa yanaonekana kuwa mikononi mwa Evelyn ambaye bado hajafa moyo. Ni kazi inayohitaji subira, lakini kwake anasema amejitolea kutengeneza barabara hii kwa sababu huenda ikaokoa maisha ya watu wengine. Martin Kosgei, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Bomet.